Mimi naitwa Khadija Ahmed kutokea Volunteers in Development, nipo na wenzangu.
Mimi naitwa Zubeda Shomari kutokea Volunteers in Development, ni mmoja kati ya viongozi wa Volunteers in Development.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Fatma Hashim, ni mmoja wa viongozi wa Volunteers in Development.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mmoja katika viongozi wa taasisi ya development ya VID.
Volunteer.
Karibuni.
Okay, sorry. Volunteers in Development ni taasisi iliyokuwa sio ya kiserikali iliyosajiliwa ambayo inaangalia watoto mayatima na watoto hawa ambao wako majumbani, sio waliokuwa vituoni, na tunawashughulikia. Tumekuwa registered, kwa hiyo huwa tunaangalia watoto wale hatuangalii kwa muda wote, lakini huwa kuna baadhi ya siku huwa tunaangalia baadhi ya event, lakini tunakuwa kuna special event, yani tunaangalia kipindi cha Ramadhani na kipindi cha January ambapo karibu na kufungua skuli. Kipindi cha Ramadhani hichi huwa tunachangisha pesa na tunawapa chakula, na pia huwa tunahakikisha, kwa sababu Ramadhani kawaida ya Waislamu huwa tunapata Eid. Kwa hiyo na kipindi cha Eid huwa lazima mtu avae nguo mpya. Kwa hiyo kwa sababu wale watoto wanakuwa hawana uwezo, kwa hiyo sisi kama taasisi yetu tumejikita kwamba lazima tunahakikisha tuwape wale watoto wetu nguo za sikukuu. Na pia tunawapa hicho chakula, lakini ingawa kwa sababu mayatima tuliokuwa nao ni wengi, tuna mayatima 800 na zaidi ya 850. Kwa hiyo inakuwa hatuwezi kuwapa chakula cha kuwakidhi muda wote. Kwa hiyo uwezo wetu kwa sababu ni mdogo, kama sisi ni wanawake ambao hatuna sponsors, kwa hiyo tunakuwa sisi kama sisi tunajichangisha, ama kama hivi tunakuwa tunafanya events ambazo huwa tunaweza kuchangisha then tupate pesa kuweza kuwanunulia hicho chakula. Kwa hiyo tunawapa chakula kiasi na ile kuhakikisha nguo ya sikukuu. Na pia kipindi hicho cha January huwa tunawapa uniform, vitu vyote vya shule ambavyo uniform, mikoba, viatu, madaftari. Ingawa kuna baadhi ya maeneo tunaweza kuwakamilishia wote, baadhi ya maeneo tunashindwa kwa sababu watoto ni wengi na funds zinakuwa ni kidogo. Na pia tunaangalia kiafya pia, huwa tuna baadhi yao tumeweza kufanikisha kuwakatia bima ya afya, na ikitokezea kama kunakuwa kuna shida nyingine pia huwa tunawaangalia. Na tutakuwa katika hii mambo ya kwa ajili ya Ramadhani ipo karibu, kwa hiyo tumeandaa event ambayo itakayokuja kufanyika. Zubeda, endelea kueleza kuhusu habari ya event.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitaongelea kuhusiana na event yetu ambayo ndo hasa lengo letu la kuwepo hapa kwa leo. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia, tuna siku kadhaa kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa kawaida na utaratibu wetu VID huwa ni lazima tutoe iftar na nguo za Eid kwa watoto wetu ambao tunawalea. Mpaka sasa VID ina familia za watoto yatima 286. Lakini ndani ya hizo familia 286 unakuta familia moja ina watoto zaidi ya mmoja au yatima. Kwa imepelekea kuwa na watoto yatima 850 mpaka sasa ambao tunawalea sisi wenyewe. Na wamegawanyika katika mikoa mbalimbali. Tuko Tanzania bara na visiwani. Tunao watoto waliokuwa Pemba, waliokuwa Bagamoyo, waliokuwa Mkuranga, waliokuwa Dar es Salaam, Arusha, wako waliokuwa Tanga na baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumeandaa event yetu ambayo tumeita fundraising dinner gala, ambapo panapo majaliwa hapa kesho kutwa tarehe 10 mwezi huu wa tatu, I mean mwezi huu wa 4, tukijaliwa ndo tunafanya event yetu. Event yetu itafanyika Hyatt Regency, Kilimanjaro Kempinski ya zamani, ilikuwa ikiitwa hivyo Kilimanjaro Kempinski. Na itaanza rasmi kuanzia saa 1 na tumetarajia ni ile rasmi saa 1 kiwe kila kitu kimeanza. Na panapo majaliwa mgeni wetu rasmi Mungu akitujalia atakuwa mheshimiwa mstaafu wa rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. So kwenye event yetu panapo majaliwa tumepanga kuweka matukio mbalimbali ya kusaidia kupata vyanzo, I mean pesa ambayo itatusaidia kupata iftari. Kiingilio ni moja ya source ya kupata pesa.
Alafu pia tuna minada tumeandaa ambao ni kwa Kiingereza tunaita auctions. Kuna minada mbalimbali na pia wale ambao watakaojaliwa au mtu atakayependezewa ku pledge kiasi chochote pia tunakaribisha. Kwa hapa panapo majaliwa event yetu katika matukio tuliyopanga kutakuwa na dina ambao kila atakayeshiriki katika event yetu atapata dina. Alafu kutakuwa na mawaidha kutoka kwa mashehe mbalimbali ambao watahusia kuhusiana na kuwalea yatima wetu pamoja na Ramadhani. Pia kutakuwa na wale waburudishaji watoaji wa nasheeds mbalimbali watakuwa kwa siku hiyo. Alafu pamoja na hizo auctions mbalimbali pamoja na hizo pledges. Kwa hiyo kwa matarajio yetu kwa Ramadhani ya mwaka huu tunatarajia kukusanya kima kisichoshuka chini ya milioni 55. Yaani hiyo ndio tu tumepata ili at least tuweze kumudu kuwahudumia watoto wetu hao wote wapate iftari pamoja na nguo za Ramadhani. I mean nguo za Eid. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote kwenye event yetu panapo majaliwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 4 inshallah. Kiingilio mpaka sasa hivi ni 100,000 kwa VIP na 150,000. Na tumeweka tofauti, si kwamba kutakuwa na vitu extra kwamba kitu kikubwa sana cha kumfanya mtu ajifeel like mimi nimelipa hela kubwa, ila hasa ni ile nia ya mtu kutaka kuchangia zaidi katika kuhamasisha na mimi katika kufanya pesa watoto wetu wapate iftari. Kwa hiyo karibuni sana, tutashukuru kwa watu wakijitokeza kwa wingi. Asanteni.
Kwa upande wa
Challenges.
challenges ni kwamba kwa sababu watoto tunaoangalia sisi ni wako majumbani, sio watoto wa vituoni. Kwenye vituo wanakuwa wanapata misaada mingi, lakini wa majumbani wanakuwa wako katika hali ya duni sana. Sasa sisi yani imebidi tuwafuatie wale kwa sababu ile hali yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunawapatia sio kitu kikubwa, ni kitu kidogo, kwa sababu sisi ni wanawake ambao hatuna sponsors. Kwa hiyo tunachotafuta zaidi kwamba watu, jamii waone nini sisi wanawake tunachokifanya kwa jamii yetu, ili na wao waje watupe msaada, kwa sababu watoto ni wengi. Na pia watoto wenyewe sio kwamba labda wako sehemu moja, ni watoto wako sehemu tofauti. Kwa hiyo ndio maana tunafanya hizi event ili kuweza kupata. Lakini changamoto kubwa tunayoipata mpaka ikatupelekea kwa mara hii kwenda Hyatt ni kwamba tulikuwa tukifanya events labda sehemu ambazo tulikuwa tukifanya mwanzo, kwa sababu yani hatujakuwa tukifanya vizuri. Na mpaka sasa hivi tumetimiza miaka 10 tokea tumeanza tokea tumekuwa katika hichi chama, lakini hatujakuwa tukipata support kubwa kwa jamii. Na kwa hiyo kama tukifanya event na kwa hakuna turn up kubwa, inakuwa ukihitajia labda watu wakubwa pia inakuwa ngumu kuwapata. Kwa hiyo sasa inakuwa inatupa shida mpaka kupata, yani kuhakikisha tumepata ile amount ambayo tunaihitajia hasa ili kuweza kuwakidhi haja yao. Lakini mpaka hapo tunamshukuru pia Mo Dewji ambaye kwa takriban nafikiri sasa hivi mwaka wa 3 anatupa support nzuri ambayo anatusaidia vitu ambavyo anatupa chakula, anatupa mafuta, anatupa tambi, sukari, unga. Kwa hiyo huwa anatupa support kubwa ambapo na yeye anavyotupa na anatupa kwa ajili ya familia zote. Lakini kama sisi inabidi lazima tuongezee kwa sababu kuna baadhi ya vitu inakuwa yeye hana. Kwa hiyo baadhi vile vitu ambavyo yeye hana sisi ndio inabidi tunaviongezea. Kwa hiyo ndio ile ambayo pesa tunayochangisha ndio tunayo waongezea pale ili tupate hayo mahitaji ya watoto wetu.
Swali la pili, kuhusiana na bei za iftari kwa mwezi wa Ramadhani, kwa kweli hata sisi pia linatupa mtihani kwa sababu mara nyingi budget tunafanya kabla ya Ramadhani na bei inakuwa ni zile za kipindi kile kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo ikifika msimu Ramadhani imeingia, vitu vikipanda, which means hata sisi inatu affect pia, gharama ambayo tulikuwa tumeiweka inakuwa sio ile ambayo tulikuwa tumeitarajia. Kwa hiyo inabidi tuongeze tena extra kwa kujipiga piga wenyewe ili tuhakikishe tuna meet ile target yetu. Kwa tulikuwa tunatamani serikali yetu ingeweka mkono kwenye hili swala kwamba ikifika msimu wa Ramadhani bei zile za awali ambazo zilikuwa kabla Ramadhani haijaingia zikaendelea kubaki kuwa hizo hizo. Kwanza huwa tunashukuru na huwa tunafurahi sana tukipata misaada na michango kutoka kwa watu wengine.
Tunaruhusu hilo, na mara nyingi huwa tuna vitu tuna arrange. Mfano, mbali na hiyo kutoa misaada ya kielimu, misaada ya matibabu na iftari na vitu vingine, huwa pia tunaandaa events za kuwalea watoto wetu, kuwapa madarasa ya kisaikolojia na nini, counseling tunaandaa mbalimbali kwa ajili ya kuwaelimisha jinsi gani wanaweza kuishi kulingana na dunia sasa ilivyo. Kwa hiyo tunaandaa counseling za kimaisha pamoja na za kielimu, na huwa mara nyingi tunaita watu wengine ambao sio wenzetu, ni wa nje. Hata wanaume, si lazima awe mwanamke, hata mwanaume huwa tukiona kwamba anaweza kutuletea impact kwa watoto wetu, basi huwa tunawaalika waje kuongea na watoto wetu, kwa sababu wale sisi tunawachukulia kama ni watoto wetu, sio vile tunawalea sisi kwenye kikundi chetu. Kwa hiyo huwa tunaomba na watu wengine waje kutusaidia kuwapa counseling na vitu mbalimbali vya kuwasaidia kwenye elimu zao pamoja na maisha.